Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za mpya kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow page zetu zote mbili, andika tu Baraka1 TV. Kwanza habari za moto. Mapigano makali yanaripotiwa kati ya waasi wa M23 RDF na Wazalendo Jumamosi hii Januari 27, 2024 maeneo ya Masisi huko Kivu Kaskazini. Majeshi ya SADC tayari yamewasili jijini Goma kwa upande wa majeshi ya Tanzania. Lengo ni kuja kukabiliana na waasi wa M23. Naam, karibu sana kwa habari zaidi, ungana na Baraka1 TV na msomaji wako ni Rajab Kiza Kabonga. Twende pamoja. Mapigano makali yanaripotiwa kati ya waasi wa M23 na jeshi la Rwanda RDF pamoja na muungano wa Alliance Fleuve Congo wakikabiliana vikali na Wazalendo Jumamosi hii Januari 27, 2024 katika maeneo ya Masisi huko Kivu ya Kaskazini. Vyanzo vya habari vilivyounganishwa na Baraka1 TV vinaripoti ya kwamba mapigano tangu alfajiri ya Jumamosi hii huko Karuba na Mushaki katika eneo la kichifu la Bahunde, lakini pia huko Mweso na kuelekea Monasteri Butale na Kibachiro katika milki ya Bashali, huko Kiahemba katika eneo la Chifu Bwito katika eneo la Rutshuru, mapigano pia yanazidi kuripotiwa. Huko Mweso mapigano haya yanakuja baada ya mauaji ya wakaaji wapatao 10 kwa milipuko ya mabomu ya M23 mnamo Alhamisi Januari 25. Pia inaanza tena asubuhi hii kuelekea kilima cha Nyenyeri huko Mweso. Mabomu na risasi za milipuko kutoka kwa silaha nzito na nyepesi zinasikika karibu kote jijini. Monasteri Butale na Kibachiro katika ufalme wa Bashali, Kiahemba katika ufalme wa Bwito. Risasi zimeshiba vizuri sana, mapigano yakiwa ni makali kwa pande zote mbili. Jeshi la Taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na Wazalendo wanafanya kazi yao kukabiliana na magaidi na kusafisha miji ambayo ilikuwa imechukuliwa na waasi hao na kuiacha chini ya udhibiti wa serikali. Inaongeza chanzo chetu kutoka maeneo ya uko Mweso. Katika muhimili wa Karuba, mapigano yamejikita zaidi Bushue, Mandale, Avni na kwenye antena. Silaha nzito za kivita za FARDC pia ziko kazini zikirusha safu ya mabomu kushambulia maeneo ya wahasi huko Karuba upande mmoja na Mushaki kwa upande mwingine. Mpaka sasa hivi hali bado inazidi kuwa mbaya. Haijafahamika zaidi sana ni sehemu gani na sehemu gani ambako magaidi wa M23 na muungano wa Alliance Fleuve Congo wameshikilia, maana mapigano bado ni makali. Hawa wanarudisha huku na hawa wanapeleka huku, vimeongeza vyanzo vyetu kutoka maeneo ya uko Mweso. Hii ni Baraka1 TV. Goma. Tayari ule muungano wa SADC majeshi yameanza kuwasili jijini Goma baada ya South Africa. Sasa ni zamu ya Tanzania. Majeshi ya Tanzania kutoka jijini Dar es Salaam tayari yamewasili jijini Goma ili kuweza kukabiliana na waasi wa M23 pamoja na makundi mengine kadri jinsi hali itakavyohitaji kupambana nao. Makamanda hawa wa vikosi vya FIB ambavyo lengo ni kuweza kujibu mashambulizi ya adui pale ambapo adui anataka kuja kuvamia miji ama kuvamia sehemu, wao lengo lao ni kujibu na kumfukuza kabisa adui pale ambako ameshikilia. Jeshi hili litakuwa na operesheni moja muhimu, ni tofauti kidogo na lile jeshi la SADC ambalo lilitangulia miezi kadhaa iliyopita. Sasa hivi mapigano ambayo yako yanaendelea huko Kivu ya Kaskazini yanafanya mataifa mengi kuwa na wasiwasi na hali ambayo iko inaendelea mpaka sasa hivi, kiasi kwamba mataifa yote ambayo yapo katika muungano wa SADC yanakuwa na jukumu la kutuma majeshi yao ili kuja kumaliza vurugu ambazo ziko zinaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jeshi la taifa FARDC litakuwa sambamba pamoja na wazalendo mkono kwa mkono kuungana kwa pamoja na jeshi la SADC ili kuweza kumaliza matokeo yote ambayo yako yanaendelea ndani ya Kivu ya Kaskazini. Kwa mengi zaidi, tutizame haya ambayo yamejiri jijini Goma wakati majeshi hayo ya Tanzania yalivyowasili ili kuja kuipa nguvu FARDC na kuleta amani na usalama kote ambako kunahitajika kufanywa hivyo. Hii ni Baraka1 TV.
Elekezwa na kuagizwa na Force Headquarters.
Hatua hii ni baada ya SADC kupewa ridhaa na Rais Felix Tshisekedi wa DRC, ambapo kikosi maalum cha kujibu mashambulizi dhidi ya waasi wa M23 kinachukua nafasi ya vikosi vya ulinzi wa amani vya Jumuiya ya Afrika Mashariki EACRF vilivyomaliza muda wake mwaka jana.
Naam, asante sana na karibu kuendelea kuwa pamoja na sisi. Kikubwa ni kuendelea kujiunga pamoja na Baraka1 TV kila siku. Usikose kushare, kusubscribe na kulike na comment. Hii inakuwa ni jambo la muhimu sana pia. Ili kuipa support na kuipa nguvu Baraka1 TV, tuna group la Baraka1 TV Worldwide Supporters. Hii ni kwa wale wote ambao wanania na kuhitaji kuendelea kuisupport Baraka1 TV kwa kuchangia kila mwezi ili kuweza kutupa nguvu zaidi sana. Na pia kuna group la Baraka1 TV Info. Group hili ni kwa ajili ya kupata habari zetu kila siku asubuhi, mchana na jioni. Tafadhali endelea kufanya hivyo ili uwe pamoja na sisi. Rajab Kiza Kabonga.